E bwana, nimetoka kukuletea stori ambayo inamuhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba leo kaweza kumjibu shabiki mmoja hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye pale alipo binafsi hawezi kufikisha tena 1 million viewers ndani ya one day, au sio? Yani hawezi kufikisha viewers milioni 1 ndani ya siku moja bwana, kama ambavyo kipindi ipo na Diamond aliweza kutoa ngoma yake ya Gere na ikafanya vizuri kweli kweli, yenyewe iliweza kufikisha viewers 1 million ndani ya masaa 14 tu, au sio? Sasa baada ya kusema vile, ni moja kati ya story ambayo nimeweza kukuletea. Sasa hivi nimeona mashabiki wa Hamisa Mobetto wamekuja juu bwana. Design kama wanavyoonekana ni kwamba wanajipa chazi, au sio? Kwamba yule mtu ambaye design kama alikuwa anarusha roho sasa hivi anakiri kabisa kwamba hawezi tena kufikisha 1 million viewers ndani ya masaa 14, au sio? Ya ile record ambayo nilivunja ilikuwa tu ni kwa sababu alikuwa na Diamond, lakini kwa sasa hivi ameweza kabisa kukiri. Sasa nimeweza kupita kwenye moja kati ya peji kubwa ya udaku ambayo huyu ni shabiki wa Hamisa Mobetto, au sio? Ameweza kuandika hivyo kwamba ameposti picha ya Tanasha Donna Oketch, alafu then pale chini akambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba muoneni mtu wenu sasa, alijifanya anaweza, oh, nimevunja rekodi dunia nzima ni mimi peke yangu, leo yako wapi? Ameweza kukiri kwamba hawezi kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 14. Unaona kwamba huyu hapa ameweza kuandika hivyo kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kukiri bwana kwamba hawezi tena kufikisha viewers 1 million ndani ya masaa 14. Manake amesogeza mbele kabisa, yani hawezi kufikisha ndani ya siku moja, sio tena masaa 14, no, siku moja. Unaona kwa huyu hapa anasema kwamba muoneni sasa mtu wenu alijifanya wao amevunja rekodi Afrika nzima, sijui ni nini, yeye ndo mwanamke wa kwanza, hamna tena mwanamke mwingine wakina Tiwa Savage, wakina Yemi Alade amewapiga bao. Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana Tanasha Donna Oketch amekiri bwana kwamba yeye hawezi tena kufikisha wale viewers ndani ya siku moja. Nimeweza kupita kwenye comment hapa hivi, comment nyingi design kama zinamponda bwana, na zingine pia zinamponda huyu aliyepost. Unajua tena kuna timu Tanasha na timu Hamisa. Timu Hamisa wanamsapoti, lakini timu Tanasha wanamponda. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba nilijua tu haya yote yatatokea. Unaona kwamba alijua tu kwamba Tanasha Donna Oketch hawezi kuwa peke yake. Alijua tu haya yote yatatokea. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kwani kupata viewers 1 million ndani ya one day ni lazima? Unaona kwamba anauliza tu kwamba kwani kupata viewers milioni 1 ndani ya siku moja ni lazima, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwani YouTube wanalipwa kutokana na viewers? Yeah, of course ni kweli kabisa. YouTube wanalipwa kutokana na viewers, au sio? Yeah, viewers wako wanapokuwa wengi basi mkwanja ndo utakuwa mwingi vile vile. Lakini viewers wakiwa wachache manake mkwanja utakuwa mchache vile vile, au sio? Mwingine hapa anasema kwamba mkome Tanasha Donna wetu. Unaona kwamba mkome Tanasha Donna wetu. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba nilijua tu hataweza pasipo Diamond. Unaona ya kwamba wengi walijua kwamba Tanasha Donna Oketch hawezi kuweza pasipo Diamond, au sio? Ya comment za watu ni nyingi sana hapa na mimi naona kusomea zote hapa, au sio? Kuna hii hapa nyingine anasema kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi kwani yuko wapi? Unaona kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi kwani yuko wapi? Au sio? Tanasha yupo Kenya bwana. Yupo Kenya kule na anafanya bado mziki wake, au sio? Na jujuzi hapa ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni kwenye Insta story kule, kwamba ameposti yupo studio yeye pamoja na Magix Enga. Lakini pia kupitia hiyo video ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuiposti, design kama iliweza kuzua gumzo kweli kweli kwamba watu wana mambo kwamba yule producer Magix Enga ni mdogo sana Kenya. Imekuwaje mpaka Tanasha Donna Oketch ametoka kwa kina Lizer huko kwa kina Lizer's Beats. Unajua tena Lizer ni producer official kabisa wa Diamond, au sio? Kwa hiyo huyu hapa kuna watu ambao walisema kwamba Tanasha Donna Oketch ametoka kwa Lizer ameenda mpaka kwa Magix Enga producer mdogo kabisa, unaona. Lakini yote na yote bado mziki anafanya, au sio? By the way, pia leo ameweza kuposti tena picha ambayo inaonyesha wapo location, au sio? Ya, ameposti tu gari alafu akasema kwamba subscribe to my YouTube channel kwa sababu soon tunaenda kuachia dude, au sio? Anasema kwamba hii time au huu muda ni wa Donna Gang, au sio? Maana yake sasa hivi ni kama vile tu ambavyo alivyo Konde Gang, Labda Bite Gang. Sasa Tanasha Donna Oketch naye ana gang lake ambalo wanaita Donna Gang, sio Tanasha Gang, no, wanaitwa Donna Gang. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch tayari ana crew ambayo yupo nayo. Sasa ameweza kuposti picha ya gari ambalo inamuonesha yupo location, alafu then akaambatanisha na huo ujumbe kwamba watu wa subscribe kwenye YouTube channel yake kwa sababu kuna dude linaenda kutokea soon, au sio? Ni kitu kizuri of course. Sasa huyu hapa anauliza kwamba Tanasha Donna yuko wapi? Ndio hivyo, Tanasha Donna yupo Kenya kwao, anaendelea kufanya vizuri kwenye mambo ya muziki, au sio? Ya, kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba hata kama akifikisha viewers wawili ndani ya siku moja bado tunampenda tu na bado show ataendelea kupata kama kawaida. Unaona? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch haijalishi vyovyote vile afikishe 1 million per one day, afikishe sijui viewers 400,000 kwa siku moja, afikishe viewers 200,000 kwa siku moja, afikishe viewers wawili siku moja. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch bado watazidi kumpenda tu. Huyu hapa anaonekana kabisa kwamba ana mapenzi ya dhati kwa Tanasha, au sio? Na mimi ni moja kati ya watu ambao kidogo nafuatilia sana mambo ya mitandaoni. Naona Tanasha Donna Oketch ana timu kubwa sana hapa Tanzania ambayo inamsupport. Yaani ukizungumzia wanawake ambao wana timu kubwa nchini hapa Tanzania, basi Tanasha Donna Oketch pia ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana. Kwa wale watu au kwa wale wanawake ambao wameshatoka kimapenzi na Diamond, naweza nikasema kwamba kwanza mwenye timu kubwa ni Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Yaani yeye pigo garagaza, yaani yeye ukimpondea basi kuna watu wengi sana nyuma yake lazima watakuja kuponde pia pia, au sio? Na ukizingatia Zarina Hassan Zari the Boss Lady, yeye pia ni moja kati ya wanawake ambao ni wajasiriamali. Unaona, licha kwamba anapendwa kwa sababu alitoka na Diamond, lakini pia ni mjasiriamali, watu pia wanampendea hicho. Ni mwanamke ambaye analea vizuri watoto wake, pia ni wanampendea hicho. Vile vile lifestyle yake tu, zile show off na nini, watu pia wanapenda hicho. Uzuri wake, umbo lake, watu pia wanapenda hicho. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinawasababisha watu tofauti tofauti ambao waendelee kumpenda Zari. Vile vile mtu wa pili ambaye tunaweza tukasema kwamba ana timu kubwa na alishawahi kutoka na Diamond ni Tanasha Donna Oketch, au sio? Ya, miongoni mwa wanawake ambao wametoka na Diamond kimapenzi, Tanasha Donna Oketch pia ni mtu ambaye ana timu kubwa sana. Ukimtoa Zari basi anafuata Tanasha, alafu then ndo anafuata Wema, Hamisa na wengineo, au sio? E bwana, mimi ni somo ngiaje sana nikakupotezea time. Dropisha comment yako hapo chini na uweze kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.